Kusema ukweli, ugumu wa kuanzisha kampuni yangu mwanzo kabisa ni kama vile unaweza kukuta umepata biashara ambayo ukiangalia wewe huwezi tusema nini, kuimudu, yes.
Kuimudu.
So unakuta ni kwamba hapo kuna ule ugumu ambapo utaenda kama ni mabenki, utaenda kama ni masako, unaambiwa hapana, ukiangalia kampuni yako ndo imeanza, kwa hivyo hatuwezi kukupatia pesa za kufanya hii biashara. Hapo ndo inakuwa ni shida ya kusema ukweli, upande wa pesa ile ya kufanya biashara.
Naam.
Lakini sasa nitasema kwa upande wangu sikukufa moyo. Kuna ile unatembelea hao ambao tayari wako katika hiyo biashara, unaongea na wao. Kama mimi mtu aliyenivuta kwa hiyo biashara na ninamshukuru sana jamaa anaitwa Fred, ambapo nilimfuata nikamweleza, nikamwambia Fred, mimi nina hii biashara nimepata na mimi ndo nimeanza, unaweza nisaidiaje?
Naam.
Akaniambia Annet, wewe ni mmoja wale wanawake ambapo hujaogopa, umepewa mpaka ile tunaita LPO, njoo. Unaona, akaniambia njoo, nitakusaidia mimi, nitakufanyia wewe, peleka, si kampuni yako ushaisajili na kila kitu, peleka kazi yako, ukishalipwa wewe nilete kile kilicho changu.
Naam. Changu.
Na kuanzia hapo ndo tukaanza kufanya kazi na Fred, na from there ndo yani alinibeba, alinishikilia mkono.
Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho kinazuia wengi kusema kweli ni ile pesa ya kuanza. Lakini nitaambia wengi wasife moyo. Ukijipa moyo, jipe moyo, anza. Maana ukianza kila unaambiwa pale palipo na nia pana njia.
Kweli.
So lazima uonyeshe ile nia, na mimi ile nia ndio ilinisukuma kwenda kutafuta.
Naam.